Namna hiyo.
Sasa wamekupea shilingi ngapi kwa jumla wote?
Hapana, hiyo sijaangalia hata. Siwezi sema.
Na usalama wako iko namna gani mzee?
Hiyo usalama yangu niko sawa. Hata saa hii nitatafuta boda hapa niende naye nyumbani.
Katika umati wa mamia watu waliofika Marigat kuhudhuria hafla ya Ngaf, alikuwepo mzee mmoja wa miaka 67, nguo zake zikionyesha alama za jasho na miaka mingi ya mahangaiko. Jina lake ni David Kandagor, baba wa watoto 10 kutoka Mochongoi. Hakuja kuomba fedha, alikuja kusema ukweli wa moyo wake bila kujua kuwa siku hii ingebadilisha maisha yake. Mzee Kandagor alinyoosha mkono na kuwakabili viongozi jukwani, akiwakumbusha kuhusu barabara ya kutoka Karandi hadi Marigat na ajira za walimu. Ujasiri wake na maneno ya hekima yaligusa mioyo ya viongozi. Kwa mshangao mkubwa, alizawadiwa shilingi 5,000 na mwakilishi wa kike wa Bomet Linet Toto na kisha shilingi 6,000 nyingine kutoka kwa Beatrice Kemei wa Kericho ili akajisajili na bima ya afya ya SHA.
Niliona sijui nani akiongea akasema kuna barabara umesahau, akasema pia umesahau walimu. Nataka nipe 5000 shillings. Asante, utaenda kununua sukari. Robert, tupige makofi mzee.
Kila mmoja wao nitawapatia 6000 waende wapate hiyo kadi ya SHA.
Haya, haya, asante sana mama wetu.
Ruto ameandika walimu ngapi? Nikaambia njia ya kutoka Karandi to Marigat, mbona mnasahau? Sasa hiyo ndio ilifanya mimi niangaliwe na viongozi. Anasema hii mzee anaelewa. Vile tumeona venye ameongea, anaelewa maneno. Kwa hivyo iko namna hiyo.
Sasa wamekupea shilingi ngapi kwa jumla wote?
Hapana, hiyo sijaangalia hata. Siwezi sema.
Na usalama wako iko namna gani mzee?
Hiyo usalama yangu niko sawa. Hata saa hii nitatafuta boda hapa niende naye nyumbani. Saa hii. Ya.
Utasaidia naye familia?
Ya.
Uko na familia?
Naenda, niko na watoto. Watoto 10.
Wewe ulipokuja leo ulikuwa unajua kwamba labda huenda ukapewa zawadi?
Sikujua. Mimi nilikuwa nakuja tu kama kila mtu anatembea.
Kwa hivyo leo unaona Mungu amekuonekania.
Mungu imeshuka. Kuna mahali inaitwa Kachaguni huko karibu Nyahururu. Na Kachaguni kwa Kiturkana ni ile kitu imeshuka kutoka juu. Kuna mheshimiwa wengine alikuwa anaitwa Jiji Kariuki. Alikuwa na Mturkana akiambia namna gani, anasema shamba yenu iko wapi? Iko juu. Sasa yangu imeshuka leo. Ni kama ile ya shamba ile ya ile watu waliambiwa shamba yenu iko juu. Ya.
Na wanasema kwamba umelipiwa SHA. Ulikuwa umejiandikisha kwa SHA?
Mimi nilikuwa sijaandikisha, lakini saa hii mimi naenda kuandikisha saa hii SHA. Wamenipatia 6,000 ya SHA. Ni kwenda kunyonga saa hii.
Kwa hivyo mambo ya matibabu kidogo.
Mambo ya matibabu sasa mimi niko chonjo. Ya.
Kwa hivyo wewe unaondoka hapo ukiwa unafurahi kabisa.
Kabisa. Sio mimi peke yangu. Watu ya Marigat kwa jumla. Viongozi wale wamekuja wameongea kwa lugha mzuri. Hakuna mwenye aliongea mbaya. Hata moja.
Mzee David Kandagor amerejea Mochongoi akiwa amesimama imara. Afya yake sasa imelindwa na moyo wake umejawa na shukrani, akisema Mungu ameshuka. Kisa hiki kinatufunza kuwa hekima na ukweli huwa havipotei bure. Andika neno la baraka kwa Mzee Kandagor kwenye comments na tafadhali share video hii ili kueneza ujumbe huu wa matumaini. Hapa ni Benchumba Studios.
Haya, kabla niite waziri, nitawaomba.